Naam, karibu popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Namna ziara ya Rais William Ruto katika eneo la magharibi ikiingia siku yake ya tatu, baadhi ya viongozi katika eneo hilo wameendeleza vita kali dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakimtaka kusitisha siasa za wanaosema ni za kikabila katika juhudi zake za kusaka uungwaji mkono. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amewashauri wakaazi wa magharibi kukoma kuwasikiza viongozi waliotimuliwa afisini.
Siku mbili tu baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kudai kuwa Rais Ruto anasimamia masuala ya kisiasa ya muungano wa Kenya Kwanza na kuhusika pakubwa katika uandishi wa hotuba za viongozi wa kisiasa, sasa viongozi wa Kenya Kwanza wamejitokeza kimasomaso kukashifu semi hizo. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega hii leo, waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi amemsihi Gachagua kukoma kuwahadaa wa Kenya kufuatia kile anakiita hadithi za uongo zinazotokana na kubanduliwa kwake afisini.
Na ndio kwa sababu tuko hapa sisi wote tukisema hatutaki tupotoshwe na watu ambao wametolewa kwa kisheria, kwa kikatiba, alafu wanazurura hapa wanadanganya ati hao ndio wataunda serikali. Serikali ni hii na sisi tutakuwa hapa. Na mimi nataka niwaambie tumeshikana kabisa, hii Kenya itakuwa na maendeleo zaidi.
Kulingana na Mudavadi, sheria ya taifa inakataza Gachagua kushika wadhifa wowote wa umma, hususan baada ya kuondolewa madarakani, na sasa anafaa kusonga mbele. Tangu kuondolewa kwake madarakani, Gachagua amekuwa akiikosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza, huku akitilia shaka uwajibikaji wake na mipango yake, haswa kuhusiana na ongezeko la visa vya utekaji nyara.
Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated, that is not the MP speaking, that is William Ruto.
Mudavadi amesema serikali ya Kenya Kwanza iko mbioni kuwasilisha ajenda zake kwa raia na kwamba hawatababaishwa na matamshi yake Gachagua. Ziara ya Rais William Ruto eneo la magharibi imeonekana kuwa jaribio la kuongeza kikapu chake cha kura za mwaka 2027 baada ya wasiwasi kuibuka kuwa huenda amepoteza kikapu cha kura za Mlima Kenya.
Ongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kuthibitisha kwamba tunafanya kazi pamoja.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022, jumla ya kura milioni 3.5 kati ya kura milioni 7.1 za Rais William Ruto zilitoka Mlima Kenya, idadi iliyotokana na uamuzi wake wa kumchagua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wake. Hata hivyo, Rais Ruto alipata jumla ya kura 600,000 katika eneo la magharibi, huku mpinzani wake wa karibu wa Azimio la Umoja Raila Odinga akipata jumla ya kura 900,000. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.